Oburu Oginga ameitaka serikali kutekeleza kikamilifu mkataba wake na chama cha ODM kabla ya uchaguzi mkuu mwaka 2027. Oburu alisema hayo huku chama cha ODM kikijiandaa kufanya kikao mwezi Machi mwakani kupiga msasa utekelezwaji wa mkataba huo wenye masuala 10 makuu. Oburu alizungumza wakati wa ukaribisho wa wabunge na madiwani wapya wa ODM chamani walioshinda kwenye uchaguzi ama chaguzi ndogo zilizopita wiki jana.
Oketch Salah nimempea.
We are in the arrangement of broad-based arrangement where we have 10-point agenda which we want to see implemented fully before 2027 election. And you can see the people who have been elected, who have appeared before you here, are Gen Zs like me. So our party must remain strong, and I want you, members of ODM, to be proud. You should be proud, but we should work hard, because if we don't work hard and make our party strong, we are going to be taken for granted.